Kuja kivingine. Mimi na babu yangu Kasisi. Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma. Raundi hii utakaa chini. Yaani kana nasikia harufu ya damu damu. Natamani damu ya kama. Kama jiandae. Oh.
Mama, hiki kijiji ni kikubwa sana, hauwezi kumtambua kila mtu. Vipi, kwema ukokotoka?
Wema utoke wapi? Ni majanga tu nyumbani kwangu. Hivi ninavyokuambia, mlinde sana mume wako, maana kijiji hiki wanachukua wanaume za watu. Mwenzio mume wangu alichukuliwa na mwanamke. Nakwambia bahati nzuri yupo mzee anaitwa Mzee Kama, ndio alioniokoa, akamtoa mume wangu bonge la ilizi na yule mwanamke kufa. Na hivi ninavyokuambia, mume wangu tunaelewana dada, tunaishi vizuri. Sijui nikwambieje.
Hongera.
Asante.
Ila huyo mzee Kama anapenda sana kuharibu mambo ya watu.
Anapenda kuharibu mambo ya watu. Mbona kama sijamuelewa hivi? Mtu anafanya jambo zuri alafu anaharibu.
Wewe Sauda, safari nimekukuta. Yaani nakwambia hivi, nilikuja mara kwanza basi sijakukuta. Napenda nikwambie kwamba mimi kitendo alichonifanyia kakaako, kiukweli mimi sijakipenda kabisa.
Kakaangu kufanya kitendo gani?
Hivi wewe yule kakako wa kunisimamisha njiani mimi na mpenzi wangu anaanza kuniongelea masuala yake ya maajabu ajabu, si ndio? Sasa basi nimekuja hapa kukukanya. Ninachokuomba, akija kakaako hapa mwambie kwamba mimi kitendo alichokifanya tena umkanye kabisa, mimi sijakipenda. Nadhani umenielewa.
Wewe unachekesha. Sasa kakaangu namkanya nini wakati aliyakuwa kachanganyikiwa?
Wewe ndio unaitambua kama kachanganyikiwa hajachanganyikiwa. Wewe jitu limechanganyikiwa linakuwa na maelezo ya nani? Mimi naondoka zangu sasa, nikirudi, eti nikirudi nakwenda mimi.
Kumbe duniani kuna watu machizi namna hii eh? Eti nimkanye mswaki. Sijui niongee na mswaki kamharibia mapenzi yake. Mswaki mwenyewe kachanganyikiwa anaelewa nini sasa? Sasa yeye na mswaki chizi nani?
Mamkubwa. Mamkubwa Mwashamu. Mamkubwa Mwashamu. Hodi.
Karibu, nipo nyuma huku.
Ah. Jamaa.
Karibu dadangu.
Ah. Mamkubwa nayo kwa mambo yako ya shamba. Niambie mamangu.
Mbona leo furaha?
Shikamo yako.
Marahaba, kwema?
Ah, siwatiani.
Niambie.
Nina furaha mamkubwa.
Nakuona.
Ila kubwa tumuombee sana Mzee Kama. Kaniokoa pakubwa. Unajua na mume wangu tulikuwa hatuelewani, familia nzima hatuelewani, hata na mwanangu Kibwana hawaelewani. Mzee Kama katoka mpaka kule kwa Razia. Si unajua matatizo yangu mamkubwa. Mzee Kama kamtoa mume wangu bonge la irizi. Huwezi kuamini. Kwa maana kumbe tulikuwa hatuelewani, haelewani hata na mwanangu. Na hivi ninavyokuambia yule mwanamke kesha kufa.
Razia amekufa.
Na furaha hatari. Sijui nikwambie nini mamkubwa.
Kwa hiyo kazi hiyo ya mzee Kama
Na sasa hivi ninavyokuambia mume wangu burudani, tunaelewana dada. Lakini sasa mamkubwa, kinachonihuzunisha mwanangu Kibwana kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sijui aliko. Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi sijui hata nifanye nini. Ndio maana nikaona nije kwako unipe hata mawazo, yani sielewi. Lakini kikubwa tumuombe Mzee Kama. Niende tena nikamuombe ili mwanangu Kibwana aweze kurudi.
ulivyofanikiwa kwa Radhia, utafanikiwa kwa mwanao Kibwana. Jitahidi huko huko, utafanikiwa tu.
Kweli kapotea katika mazingira ya
Hilo dogo. Hilo dogo mwanangu.
mwanangu atarudi.
Na huyo kama atarudi. Jitahidi.
Tumuombee mzee Kama, mama mkubwa, yani tumuombee Mwenyezi Mungu msaidie mzee Kama. Anisaidie na hili la mwanangu.
Atakusaidia na hili pia.
Asante mama, nashukuru. Basi mimi nilipita tu kukwambia hayo, mimi sasa niende.
Haya dada.
Asante mama mkubwa.
Hizi taarifa ni kweli? Hivi kuna kitu gani mpaka tusipeane taarifa? Hizi taarifa mkuu anazijua? Na kama zipo kweli, nasema bado itabidi nimuulize mkuu kuna kitu gani. Hivi Radhia amekufa kweli? Sijaamini. Tusipeane taarifa. Ngoja nimuone mkuu. Na huyu mzee Kama anatuchezea akili zetu. Lakini kipo chombo kimeingia sasa hivi kidogodogo hicho. Kitamng'oa baba. Tutaona mwisho wake.
Sauda rafiki yangu, yaani siku hizi shemeji yako amebadilika hatari. Yaani ananichiti hatari.
Wewe upo nyuma nyuma, anakuchiti mpaka uje uniambie. Akikuchiti mlipizie dada. Akitoa wewe ingiza ndani. Chiti umekuja kuniambia sasa rafiki yako ananichiti. Unasubiri nini? Naye uko nyuma nyuma.
Na kweli dawa moto ni moto.
Hata usimlegezee.
Huko ni kujidanganya. Siku zote hakuna mwanaume malaya, bali kuna mwanamke malaya. Na inatakiwa mfahamu nye mabinti, kinu kikitumika sana na michi tofauti tofauti hutanuka, na kikishatanuka hupoteza thamani.
na hutupwa, hakiwezi kutumika tena,
Unamaanisha nini kusema kinu kikitanuka?
kwa sababu kinakuwa kimetumika na michi mingi. Kila mche utakaoingia utakuwa sio saizi yake. Umalaya sio dili. Tulia ndani ya ndoa.
Kakako anamaanisha nini?
Sijui. Hata mimi sijamuelewa.
Mama Kibwana, nilikwambia unifulie nguo zangu, hujanifulia. Hata chakula unanipa shida kunipa. Unataka niishi vipi?
Kwa taarifa yako, muda wa kufuria, muda wa kukupikia mimi sina. Ulivyokuwa kule kwa Radhia hukunithamini hata kidogo. Leo hii mimi nije nikuthamini wewe kama nani?
Kumbe baada ya kufa Lazia imekuwa ni shida kwangu. Unanipa shida, unanipa tabu. Asante sana.
Ulikuwa ulijua hilo eh? Jua sasa zima na bado.
Ah, shemeji za saizi.
Salama, shikamoo shemeji.
Ah, shikamoo ya nini bwana?
Unaniambia mambo, nakwambia poa.
Shemeji una matani wewe.
Ah, sio matani, ndio mambo yenyewe sasa hivi.
Vipi lakini kwema huko?
Ah, kwema. Shemeji, lakini afadhali tumeonana. Mambo anayonifanyia dada yako sio mazuri. Hata Mwenyezi Mungu hayampendezi.
Jambo gani?
Unaona hizi nguo nilizozivaa hizi hazijafuliwa toka nifike pale, na hata zilizomo ndani hajafua. Kama unavyojua shemeji yangu, kuoga hiari, kula lazima. Dada yako hata nikimwambia kunipikia chakula hataki, anapika peke yake na anakula peke yake. Sasa shemeji, mimi nitaishi vipi?
Kweli shemeji, hiyo sio haki kabisa. Hicho anachokufanyia dadangu anakosea. Lakini huu mguu unaoona hapa shemeji, naenda kwa dada. Kwa hiyo nitaenda kuongea naye kuhusu hilo. Kwa hiyo nitajaribu kuongea naye ili aweze kubadilika. Pia pole sana shemeji yangu.
Shemu, utanisaidia sana kwa kweli, nimekosa amani kabisa. Utanisaidia sana.
Haya sawa.
Basi vizuri, asante sana, utanisaidia sana shemeji yangu.
Mimi nitaongea naye dada. Haya sawa. Hamna shida shemeji.
Sawa. Mtoto kaumbika huyo, si utamfanyia kazi.
Gile. Yaani tokea tukutana lile mswaki jamani. Wewe sio kunitafuta mimi. Sio kunipigia simu mwe. Eh? Jamani, hata magetoni kote hutaki kufika mwe.
Geto kwako nifuate nini? Nimesahau kipi? Kwani alichoongea Mswaki ni uongo?
Gile. Kila kitu kina wakati wake mwe jamani.
Kina wakati wake wapi? Toka ulivyo niahidi utanitoa kisanaa mpaka sasa hivi mwezi wa ngapi huu? Kazi kunitumia tu mwili wangu. Sasa basi, kuanzia leo hii koma kunifuatilia kwenye maisha yako. Sahau kwamba ulikuwa na mpenzi anaitwa Gile. Tena koma kabisa, mshenzi mkubwa wewe.
Kama Ramadhani kama nataka ukapasuke kama hiki chungu, na hiki chungu kikishapasuka na miguu yako ipasuke. Unajitia mjanja sana, mwisho wako umefika. Kama kacheze na watoto wenzio. Mimi sio mtoto, mimi ni Mwajuma la Mwajuma.